Zitakuwa bayana siri.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jambo jamani. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu wanafunzi, vijana wetu, kwanza tumefurahishwa na mapokezi yenu ya dhati, lakini kwa kuwa tupo katika ziara kutembelea tembelea miradi yetu ya Waislamu katika jiji la Dodoma, wilaya ya Dodoma mjini, lakini tunatembea mikoa mingine, tumeona vizuri kuja kuwatembelea hapa katika hii madrasa Tunajah, sio kwa Ustadh Idi ambaye yeye ni mkurugenzi wa dawa na tablighi ngazi ya wilaya, na tumefurahi kukutana na wujuhu nayira, nyuso zenye kumemetuka nzuri, nyuso anazozipenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuna zaidi ya kuombeni Mungu na inshallah kuwatakia kila la kheri, na mujue kwamba Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA hapa tuna uongozi mzima, nikiwepo mimi kiongozi wenu wa juu, akiwepo katibu wa mkoa, akiwepo msemaji wa shekhe, akiwa mwenyekiti wa halmashauri, akiwepo katibu wa BAKWATA wilaya, akiwepo mjumbe wa halmashauri BAKWATA wilaya, akiwepo afisa tawala, akiwepo mratibu wa ofisi ya shekhe wa mkoa, akiwepo madereva, akiwepo Imam Shafi, si mnamjua si katika walimu wenu bwana. Kwa hiyo tumeona mwenyekiti akasema hapana, tupite pale kwa wale vijana tufanye dua. Na sisi tukaitikia, tunajua udhuru na dharura aliokuwa nayo mwalimu. Nasikia kaenda Itongwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atamrejesha salama. Kwa hiyo tafanya fatha, tukuombeni Mungu, tuendelee na safari zingine na nyinyi muendelee na masomo. Na tukutakieni masomo mema, na Mwenyezi Mungu akupeni fathi la arifina inshallah, akupeni ilmu, akuruzukuni fahamu. Bisirri al-Fatiha. Alhamdulillah.
Nimeshachukua mwanzoni.
Asanteni.
Sasa anaingia na viatu. Viatu mimi nimevaa viatu afu na kamba. Nenda chukua.
Na haya ndiyo yanayotakiwa, na hivi ndivyo alivyotuagiza Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad aliposema, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sema ewe Nabii Muhammad, kuwaambia watu wako fanyeni kazi, kazi za maendeleo, Mwenyezi Mungu ataona na Mtume Muhammad ataona na waumini watashuhudia.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kweli sisi waumini leo tunashuhudia mambo kama haya. Na la kupongezwa zaidi ni kwamba mambo yote yanayofanyika haya si kwamba kuna mfadhili. Zamani tulikuwa tukizoea vile visikiti vidogo vidogo barabarani, anatokea mfadhili, manake ajengi unavyotaka, anajenga anavyotaka yeye.
Hata kama kakiweka nje ya barabara baadaye kitabomolewa na nini. Lakini leo cha kushukuriwa ni kwamba majengo haya mtu akija kuangalia aweza kusema kuna wafadhili. Kumbe wafadhili ni nyinyi kina mama zangu, mwenye 200, 500, 1000, 2000, 10,000, mpaka mambo yanakwenda. Kukifanyika shughuli mbalimbali za Maulid ya Mtume Muhammad, basi tunamuadhimisha Mtume pamoja na kufanya donation kidogo. Kukifanyika dua ya kuwarehema shekhe zetu, tunafanya dua lakini pamoja na donation kidogo. Na ndio maana mimi nina sera kwamba walimu wanufaike na maulidi. Miongoni mwa manufaa ya maulidi na shughuli zozote ni haya tunayoona, sababu hakuna sehemu nyingine ya kukusanya umma kama si maulidi. Fanyika maulid mara nyingi, namshukuru mwenyekiti, huwa ndo mwendesha harambee mkubwa, mwenyekiti wetu wa wilaya Ustadh Bashir. Walilahi alhamdu, kweli maendeleo yanaonekana kwa ajili ya maulid. Kwa hivyo tukisema kwamba walimu wasinufaike na maulid ni urongo. Sio wananufaika wao, wananufaisha dini, wananufaisha Uislamu, wananufaisha umma. Leo alhamdulillah, kina mama kama nyinyi mmepata muda wa kuketi mahala kama hapa pamoja na shughuli zenu za kila siku za nyumbani, lakini mmejiwekewa muda fulani kwa ajili ya kujifunza dini yenu. Hamuoni kwamba nyinyi ni wafuasi wazuri wa kina Bi Khadija?